Waheshimiwa madiwani, mnayo bahati, lakini pia watu wa Mbeya tunayo bahati kubwa. Tunayo bahati kubwa kwa sababu tumempata mbunge ambaye anajitolea kwenye nyanja mbalimbali katika wilaya yetu. Mbunge huyu ni tunu kubwa sana kwa maslahi ya watu wa Mbeya. Leo anakuwa mfadhili wa mashindano makubwa kabisa yanayojumuisha timu takriban 33. Anakusudia kutoa zawadi zenye thamani ya shilingi milioni 6,700,000. Dr. Tulia wewe. Nani kama Dr. Tulia?
Hakuna.
Hakuna na hata kuwepo. Nyie watu wa Mbeya ni mashahidi. Mimi katika kipindi changu cha mwaka mmoja nimeshuhudia na nimeshiriki mambo mengi yanayofanywa na mbunge kwa juhudi zake binafsi, mambo ambayo hayajawahi kufanywa tangu Mbeya imezaliwa. Uongo kweli? Natanguliza kusema maneno haya nikiwa na maana. Nyie vijana leo mnapata fursa ya kucheza, mnapata fursa ya kupata zawadi, mnapata fursa ya kupata jezi, lakini michezo ni ajira. Kiongozi wa mwenyekiti hapa alikuwa ananiambia kwamba zipo timu zinaangalia vipaji mlivyo navyo ili muweze kusonga mbele kwenye timu zetu kubwa. Tunayo bahati mkoa wa Mbeya sasa unapata timu kadhaa ambazo zitakuwa zinacheza ligi kuu. Kwa hiyo juhudi za mbunge, juhudi za chama cha mpira wa miguu, manake zinakwenda kutengeneza ajira kwenu. Dr. Tulia wewe. Sina maneno mengi ya kusema kwa sababu tunatakiwa tuendelee kuangalia soka, lakini kubwa kuliko yote tuendelee kumuunga mkono mbunge wetu. Huyu mimi namuita mbunge wa kitaifa, hakuna anayefanana naye. Na mie kama mkuu wa wilaya ambaye mbunge wangu ni spika, lazima nihakikishe kwamba tunamtendea haki huyu mama, anafanya kazi kubwa.
Kwa jina naitwa Jacqueline Boazi, ni meneja Tulia Trust, na Tulia Trust ni wadhamini wakuu wa mashindano ya Tulia Trust Uyole Cup ambayo yanaendeshwa hapa kata ya Iganjo, Uyole ya Kati, kiwanja kinaitwa Mwawinji. Na sisi kama Tulia Trust mwaka huu ni mara yetu ya tatu kudhamini mashindano haya endelevu tangu tumeanza, na tumekuwa udhamini wetu mkubwa tumeweka kwenye upande wa jezi pamoja na zawadi. Kwa hiyo tumekuwa miaka hiyo yote mitatu tunatoa jezi pamoja na zawadi kwa timu zote ambazo zinashindana. Na kwa mwaka huu 2022 kidogo mashindano yameongeza idadi maana ya washiriki wa hivyo vilabu. Kwa hiyo mwaka huu tumekuwa na vilabu 33. Miaka nyuma tumezoea tunakuwa na vilabu 24, 25. Ila kwa mwaka huu tuna vilabu 20 na 33 na vyote vimeweza kupatiwa jezi, na baada ya mashindano haya tutatoa zawadi. Na kiwango cha zawadi ambacho tunakitoa, jumla ya zawadi zote huwa ni milioni 6,700,000, lakini pia thamani ya jezi ambazo zinatolewa hapa ni milioni 5,500,000. Kwa hiyo ukijumlisha vyote tunakuwa kwenye around milioni 12.6 hivi, ambao ndo tunawekeza katika mchezo huu wa Tulia Trust Uyole Cup. Lengo la Tulia Trust kuwekeza kwenye mpira au kwenye vilabu hivi, kwanza tunaamini kwamba michezo ni sehemu ya ajira, ni mazoezi, ni undugu, ni ujamaa. Na sisi kama Tulia Trust tunawekeza kwa kasi kwa sababu tunatamani kuona vijana wana shughuli ya kufanya. Kama umekosa ajira kuajiliwa basi serikalini, utajiajiri wewe kwa nguvu zako kama hivi kucheza mpira. Na watu wengi wamekuwa wakitoka kwenda sehemu mbalimbali, hata vilabu vikubwa kama ligi, wanaenda kucheza ligi kubwa na timu kubwa za kitaifa kutokea hapa, kwa sababu hapa wanakuja watu kutoka timu mbalimbali, wanakuja kuangalia vipaji vya vijana wetu na wanachukua hapa, wanaenda kuwapeleka kwenye sehemu kubwa zaidi. Tuna mifano ya watu wengi ambao wametoka kwenye uwanja huu na uwanja mwingine tofauti tofauti, lakini ndani ya Tulia Trust Cup, na wamefika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kama Tulia Trust tunatamani kuona kwamba vijana wengi wanakuwa na ajira na shughuli ya kufanya, lakini kwa namna nyingine tena tunasaidia wajasiriamali wadogo wadogo kupata vipato, kwa sababu uwanja huu kinavyoanza mashindano kama haya, Kunakuwa na biashara mbalimbali, wamama wanafanya biashara, wakina baba wanafanya biashara, wakina kaka biashara ndogo ndogo, na wengi wanapata vipato. Kwa hiyo kuanzisha mashindano haya ni fursa kwa kila mtu ambaye anaweza kushiriki kwenye kucheza, lakini pia kwenye biashara ndogo ndogo, mwingine kwenye kitu chochote, watu wanajipatia kipato chao. Kwa hiyo sisi kama Tulia Trust tunajaribu kuinua jamii kwa namna moja au nyingine, na michezo ni sehemu ya taasisi yetu.
Kwa jina naitwa Felista Ilunga, natokea mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbeya mjini. Mimi nikiwa kama mfanyabiashara mdogo mdogo, na katika haya mashindano ya mpira yametuletea manufaa mengi. Pia tunautambulisha mkoa wa Mbeya kwa mchezo huu wa mpira wa miguu, maana watu wanatoka sehemu mbalimbali, mechi toka sehemu mbalimbali wanakuja hapa. Pia nikiwa mimi kama mfanyabiashara mdogo mdogo wa kuuza machungwa, nanufaika kutokana na watu wanavyokuja kuangalia hizi mechi. Mpira ukiwepo, ukitokea maeneo haya, huwa tunanufaika sana na kipato kinapanda sana kuliko vile ambavyo tunauza labda stendi au sehemu mbalimbali, lakini kipato kinakuwa chini na kuwa tofauti na ambavyo tunauza hapa, kwa sababu hapa watu wanakuwa ni wengi kuliko na watu wametoka sehemu mbalimbali. Mtu anavyoangalia mpira hapo anaburudika, anavyokula matunda nini, mpira unaendelea, mchezo unaendelea kwenda vizuri.
Mimi naitwa Angel Daudi, waga nachomaga mahindi hapo nje sokoni. Kwa hiyo saizi nimehamia humu ndani kuuza mahindi kwa sababu waga nanufaika kwa sababu ya mkusanyiko wa watu kwenye mashindano ya Tulia. Biashara yangu waga nanufaika nikiwa nauza humu ndani, waga napata faida zaidi, yani zaidi na huko nje ninapokuwa nauza kwa sababu ya mkusanyiko wa watu. Napata faida kubwa kupitia mkusanyiko wa watu wanaotoka sehemu mbalimbali kuja kuangalia mpira.
Kwa majina naitwa Amina Mwalizi Mwang'amba. Napenda kuja kufanya biashara humu ndani kwa sababu mkusanyiko wa watu huwa ni wengi, alafu biashara huwa inatoka kuliko huko nje tunakozunguka. Tunashukuru kwa mashindano ya mama yetu Tulia, Dr. Tulia Ackson. Aongezwe miaka hata 10 hivi, kwa sababu sisi tunapata fursa kupitia yeye mama yetu. Tunapata fursa kwa sisi akina mama wajasiriamali wadogo wadogo, na sisi tunapata fursa kubwa sana kupitia yeye Dr. Tulia Ackson.
Mimi naitwa John Mwanahela Mwajanga. Mimi nafanya biashara maeneo haya, kama mimi nimetoka airport. Baada ya kusikia mashindano kama haya, nimeamua na mimi nije nifanye biashara huko, sababu ni sehemu ya mkusanyiko wa watu. Unapokuja kufanya biashara kama sehemu hii, unaamulia chochote, kwa sababu watu wanakuwa ni wengi kutoka sehemu mbalimbali. Ni kweli ni tofauti na kuzunguka, lakini unapokuwa kwenye watu kama hivi, biashara kidogo inatoka. Inatoka, ni tofauti ya ile ya kuzunguka. Unapokuta watu wengi, unaweza ukafika sehemu ukauza kwa papo kwa papo 5,000, 6,000 sehemu moja, kwa sababu unakuta watu wamekusanyika. Haya mashindano haya kwa kweli mimi kwanza nampongeza, kwa sababu mashindano haya yanatupa ajira sisi. Yaani nasema haya mashindano haya yasikwamia hapa, yaendelee, kwa sababu kama ajira sisi tunaopata wa machi wanaozunguka.